Brayden, umefuata nini huko chumbani?
Wajua mazoea hujenga tabia. Yaani sasa hivi hutaki kuniita mume wako, unaniita jina langu kweli? Labda nikuulize, mimi ni nani kwako?
Brayden, sasa hivi ni usiku na lengo la mimi kuja kuhamia kulala chumba cha wageni ili nikuache ulale mwenyewe kule, kwa sababu sitaki usumbufu kama huu. Wewe ujue ni nani kwangu? Kama hujui nenda kazunguke huko, ukishapata jibu utakuja kuniambia.
Wajua nimekuwa mvumilivu sana, nikiamini kwamba mvumilivu hula mbivu, lakini sasa wewe ndo unanifanya niamini kwamba sio kila mvumilivu anakula mbivu. Nimekuwa nikivumilia nikiamini kwamba mke wangu leo hayuko sawa, huenda labda kesho anaweza akawa sawa, lakini kila kukicha mambo yanazidi kubadilika tu. Yaani mpaka sasa hii nyumba sioni kama ni nyumba tena. Imekuwa kama nyumba ya sinema, kila siku ni drama. Really? Najua unanipenda. I know that. Hilo unalitambua kabisa. Na kama unafanya haya yote kwa sababu labda nilikukosea au kuna jambo lolote ambalo limeenda kinyume na unavyotaka wewe, wife, hii adhabu ni kubwa sana kwangu, inanitesa, naumia. Sisi ni wanandoa babe, hatutakiwi kuishi hivyo. Hebu fikiria, ni muda gani hujanipa haki yangu babe? Ndoa sio kuishi tu, ndoa ni tendo pia. Nafikiri ndoa ni kuishi tu. Kama ingekuwa ndoa ni kuishi, watu wangekuwa wanaishi. Ndoa ni tendo pia wife. Hebu nisikilize mama, please. Naomba tuweke ugomvi wetu pembeni kabisa. Unipe haki yangu, nimekumisi. Ha? Eti babe. Alafu unasahau kitu kimoja. Ugomvi ni wa mimi na wewe. Hao wengine hawajagombana. Mpe basi acheze na mwenzake.
Hayo maneno yako yadanganya toto. Usizani kama unaweza kanidanganya mimi. Afu nishakwambia ruksa, kama zimekuzidi nenda huko nje katafute, wanawake ni wengi.
Unasemaje wife? Unajua hiyo kauli umeizungumza mara ya kwanza, nikajua labda umekosea tu, umeteleza. Yaani kumbe unamaanisha, si ndio?
Sasa nadhani utakuwa ushanielewa. Ondoka chumbani kwangu, nataka nilale.
Sasa nimekuoa wife, alafu sasa unipe unyumba, ndo nini hiyo? Ha? Mimi nataka bana babe.
Brayden, niache.
Na kiu. Babe. Wife. Sasa wife unataka mimi nifanyaje sasa? Ha? Tuseme sasa unataka mimi nifanyaje sasa?
Ooh, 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 ooh. Oh, na, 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 na. Mm, mm.
We Pato, yaani naomba uishie huko huko. Huyu malaya ingi ndani kwangu.
Eh?
Nimekwambia huyu malaya hatoingia huku ndani.
Malaya. Hivi Kamila, wewe una tabia za kujisahau eh? Tulizungumza nini kuhusiana na wageni wanapokuja nyumbani? Hiyo ni kauli gani unaizungumza mbele ya mgeni? Unaposema ni malaya, ulishawahi kumkuta anajiuza au ulikuwa unajiuzaga naye zamani? Eh? Hebu kuwa na heshima. Alafu sitaki tugombane mbele ya mgeni.
Mgeni huyo? Hata mimi naona kweli ni mgeni. Maana hadi umembebea pochi. Hivi Pato, wewe unaniona mimi mwendawazimu, si ndio? Yaani kwamba sijui kinachoendelea. Mmeona haitoshi kukumbatiana huko barabarani, mmeamua kuja kufanya ushenzi wenu hapa nyumbani kwangu.
Hebu nisikilize kwa makini wewe. Wakati huo ulitukuta barabarani, tulikuwa tunapanga mipango yetu ya biashara mimi na Clara. Sasa wewe ulivyo na akili za kipumbavu na za kijinga, ukaja ukaanzisha tu maneno ya kipumbavu. Hiyo ndo sababu ambayo ilinifanya mimi nikakuchabanga vibao. Na usipokuwa makini na leo, nitakuchabanga pia. Maanake una tabia kuanzisha mambo tu eh? Unaanzisha tu, afu kumalizia hujui. Mwisho wa siku nini? Unaambulia vibao. Ndio unachokitafuta.
Kwa hiyo Pato, yaani ni biashara gani hasa unaofanya wewe na Clara? Au ndo mnafanya biashara ya kunilipizia kisasi?
Wewe naona unataka kunipeleka jela kwa nguvu wewe. Si ndio eh? Unataka nikale maharage ya bure jela. Clara, nakuomba uniwie radhi mimi. Alafu hapa ni kama nyumbani kwako, wewe kuwa huru, yani kuwa na amani kabisa yani. Si ndio eh? Karibu ndani. Tulia, dawa ikuingie.
We Pato. Pato, si umenisikia lakini?
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani, uwaga na kesha popo usiku kucha na waza nilikosea wapi yani. Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu.
Mwenzio, unajua nilikuwa naogopa.
Uko unaogopa nini sasa? Wakati mtetezi wako bado nipo hai. Yaani sasa hivi utakuwa unakuja hapa. Hapa ni kama nyumbani kwako, muda wowote ule. Saa yoyote ile unajisikia kuja hapa, njoo. Kuhusiana na mpumbavu ambaye yuko huko nje, hawezi kufanya chochote kile. Si umenielewa Clara eh? Ya, hawezi kufanya chochote kile. Yaani muda wowote, saa yoyote nimekupa uhuru. Sawa, we ni mtawala hapa, tawala vilivyomo vyote humu ndani. Na yote anayafanya kwa sababu nakupenda. Clara, mimi nilikuahidi nipo tayari kufanya chochote kile, saa yoyote na muda wowote. Na hapa nitafanya zaidi ya hichi nilichokifanya leo.
Najua unanipenda Pato wangu, na nimeanza kuamini maneno yako ni ya kweli, maana mapenzi unaonipa yaani unazidi kunichanganya. Nakupenda mno Pato wangu.
Yaani kama yatakuchanganya ukawa kichaa, usione kama vile utakuwa uko peke yako. Jua utakuwa na mimi.
Yaani kama ni dampo wote tutaelekea dampo. Unaenda kuokota makopo, tutakula vyakula vya jalalani tukiwa pamoja. Niko tayari kuwa na wewe nyakati zozote zile. Kuanzia sasa hivi tutakuwa tunakutana hapa. Mimi sitaki tu tunakutana barabarani, sijui loji kama wanafunzi wa chuo. Tutakuwa tunaonana hapa hapa. Mimi naona ndo sehemu salama zaidi kwetu sisi.
Sawa babangu, utakachosema kwangu ni sheria, mimi sikupingi.
Sasa utapinga kwa lipi hapo? Ni sheria tu, lazima uzifuate, lazima uende na mtu wako vile anavyotaka. Na hata mimi na enjoy kuona kwamba Clara ni mmoja ya mtu ambaye ananifuata pale ambapo nakwenda na yeye yumo.
Lakini Pato, unajua kabisa mapenzi yangu mimi na wewe ni ya siri. Na hivi tunavyokuja hapa nyumbani kwako, huoni kama Kamila atafanya jambo?
Hichi kinyago kikutishe wewe? Yaani kile ni kinyago ambacho nimekichonga mimi kwa mikono yangu. Hakiwezi kunitisha mimi wala kukutisha wewe. Sio, unanielewa Clara? Kwa hiyo yani kuwa na amani kabisa yani. Hawezi fanya lolote lile. Na ananifahamu vizuri. Mimi sikawii kumkata miguu akabaki hapa ndani. Nikawa namuhudumia tu hapa, sishindwi. Anafahamu hilo. Kwa hawezi thubutu kufanya upumbavu kama huo. Sawa baby.
Sawa, lakini mimi naogopa.
Clara, useme tena unaogopa. Humu ndani upo na simba. Afu unasema unaogopa. Unaogopa kitu gani sasa? Mimi nimekupa utawala humu ndani, miliki vyote vilivyopo humu ndani. Muda wote nimekwambia, saa yoyote. Hakuna mpumbavu yote anaweza kukwambia chochote humu ndani. Mimi nakupenda Clara. Na ndio maana nafanya kila kitu ambacho kinawezekana, kwa sababu wewe una thamani sana kwangu. Hebu vuta picha tu, imagine kwamba nimemwacha yule mjinga pale nje na maneno yote aliyoyaongea yale. Lakini mimi nimekupenyesha humu ndani, umekuja. Hapo utaogopa kitu gani sasa? Na tena sasa hivi nafikiria nikuchongeshe na funguo, ili hata kama nitakuwa sipo, wewe utakuwa unakuja tu nyumbani unafungua, ukitaka kupumzika humu ndani, pumzika. Relax. Sawa? Umenielewa? Usijibane bane, hapa ni kwako. Sasa ngoja nikuandalie maji ya kuoga. Alafu tutafikiria tutakula nini.
Pato, kuoga tena?
Kuoga kwa nini? Mimi naamini utakuwa umechoka, afu umetembea tembea kidogo vijasho jasho, si ndio? Nataka uoge, mwili wako uchangamke. Unajua hata yale maneno tu ya mpumbavu pale nje atakuwa amekuchosha, mimi naamini hilo. Nataka uoge uchangamke.
Pato, mi bana siogi. Kwanza yenyewe sina hata kitenge cha kujifunga, nitaogaje sasa?
Kuna vitenge na makanga yapo humu ndani yamejaa ya kutosha yani. Tena nimeanua kwa pesa zangu mimi mwenyewe. Yaani ukitaka hata kufunga mawili mawili matatu matatu ni wewe tu. Sawa baby. Basi ngoja nikuandalie nakuja. Au nikuwashie TV?
Hapana, niko sawa tu.
Haya, poa.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani uwaga na kesha papa usiku kucha na waza nilikosea wapi, yani nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu.
Mr. Richard, kwanza naomba unisamehe kwa mara ya mwisho, maana mara ya mwisho sikuwa sawa kabisa, na ndio maana nikakujibu vile.
Ila nimekaa nimejifikiria, na ndio maana nimeona ni vyema nikaja kusikiliza. Kwa hiyo niko hapa kusikiliza lolote lile kutoka kwako.
Ni kawaida sana mtu mwenye mawazo kujibu vile, na nishakutana na watu wa aina yako sana. Kwa hiyo hata usijali, nimekuelewa vyema.
Nashukuru kwa kunielewa.
Unajua ni mwanamke mzuri sana na ni mwanamke mwenye mapenzi ya kweli kwa mumeo, na ndio maana unafanya haya yote ili kuimarisha tu ndoa yako. Lakini najaribu kufikiria mumeo atakuwa ni mwanaume wa aina gani? Mwanaume ambaye hajui thamani yako, mwanaume ambaye hajui thamani ya mwanamke ni nini. Unajua sometimes kama kitu huwezi kukisolve ni bora uachane nacho tu, nikimaanisha kwamba kama mumeo hakutaki ni bora ukaachana naye na ukatafuta mwanaume mwingine ambaye anajua thamani ya mwanamke ni nini. Mimi naona sio vema kulazimisha maji ya moto kuwasha mkaa. Hey,
Huyo mwanaume naomba uwe wewe.
you are not serious. Mimi niko hapa tu kukupa ushauri na sio vinginevyo.
Najua, ila kwa stage niliyofikia nahitaji mwanaume kama wewe. Unajua sio mara ya kwanza ulivyotaka tukutane, sio kwamba nilikuwa sitaki, ila ni mapozi tu ya kike. Yaani toka mara ya kwanza nilivyokuona tu, kiufupi nimetokea kuvutiwa na wewe. Nakupenda Mr. Richard. Naomba tuwe pamoja.
Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu.
Hivi we na mume wako mna shida gani?
Wala hata hatuna shida yote, mbona tupo sawa tu.
Unajua ya kuwa mume wako ana mahusiano na mtu mwingine nje?
Kwa hiyo shoga yangu, hicho ndio ulichonitia. Sasa kama ana mahusiano mengine nje, unataka mimi nifanye nini? Maana yule pale ni mtu mzima, sio kwamba ni mtoto useme anaambiwa awe na mwanamke. Si maamuzi yake tu hayo.
Ni sawa shoga yangu, lakini unakubalije mtu mwingine anatoka na mume wako na unajua? Uone ni uzembe?
Haya uzembe umesema wewe. Halafu tena na umri wangu kweli unataka nianze kupigania mapenzi? Hauna niona kama katoto ka 2000 eti?
We nawe, nani amekwambia kwamba mimi hapa nataka masuala ya kupigana? Mimi nachotaka nikusaidie shoga yangu, nikutengenezee dawa itakayowafanya waachane.
We Tina, yaani naomba unisikilize kwa makini tena vizuri kabisa. Hayo anayoyafanya hapa tumwache afanye akiwa na akili zake timamu. Yaani sitaki dawa yoyote, na hata ile dawa nilokuambia utengeneze ya kumfanya anipende sitaki tena, shoga yangu. Maana mapenzi ya sasa hivi yani hamna kumbembeleza mtu, liwalo na liwe tu, mtu anafanya kile roho yake inataka. Sijui unanielewa?
We Kamila wewe.
Ndio hivyo mama, yaani hivyo anavyotaka yeye, mwache afanye hivyo hivyo. Alafu kwanza hizi ni mbio za sakafuni tu, zitaishia ukingoni na zisipoisha nitazimalizia mwenyewe. Dawa ya moto ni moto.
Haya, mi yangu macho.
Umechanganyikiwa? Hivi uko sawa kweli wewe? Unamaanisha nini kutoa nguo zangu kabatini na kuweka kwenye mabegi afu umekaa nazo hapa sebuleni?
Kwa sababu umeshindwa kukaa kama mwanamke kwenye hii nyumba, sioni tena sababu ya kuendelea kuishi na wewe.
Sasa mbona umeniandalia tu nguo zangu? Si ungeniandikia na talaka kama kweli unataka kunifukuza? Au una wasiwasi kwamba ukiniandikia talaka nitataka tugawane mali zako? Mimi sitaki chochote kutoka kwako.
Wanasemaga hivi, ukilipenda ua haina haja ya kulikata, unaliacha tu likue. Lakini mimi kwako nimeshindwa. Clara, nimekuwa nikijaribu kufanya kila ninaloliweza ili hii ndoa iwe sawa, lakini wewe huoni hilo. Kila nikiweka tofali moja la upendo, wewe unaangusha matofali mawili. Nisikilize kwa makini. Nakupenda sana, tena nakupenda kuliko unavyofikiri wewe, lakini enough. Siwezi tena. Yaani siwezi kuvumilia kuona kwamba upendo wangu kwako wewe unatumia kama udhaifu. Never, I'm telling you. Siwezi. Kitu kimoja, siku zote hauwezi kuiona thamani ya kitu mpaka pale utakapokipoteza. Sasa kama thamani yangu mimi unaijua kama mumeo, kaa hapo chini tuzungumze. Na kama haujui thamani yangu na wala haunihitaji kwa namna yoyote ile, chukua vitu vyako na uondoke.
Okay.
Huh? Really?